Naam, tukiendelea na masuala mengine, je, waweza kubali kufanyiwa upasuaji haswa wa ubongo bila kudungwa sindano ya kukupa usingizi? Wataalamu wa upasuaji wametumia mbinu hiyo wakati wa kufanya upasuaji wa ubongo kwa wagonjwa kadhaa huku wakiwa macho. Kamchemenza alishuhudia operesheni hiyo akiwa kaunti ya Nakuru.
Katika hospitali kuu ya Nakuru tulimpata Irene Maregu, mama wa umri wa miaka 52, katika chumba hiki cha upasuaji. Ni mmoja wa wagonjwa walio na uvimbe wa ubongo. Inaarifiwa Irene amekumbwa na maumivu makali ya kichwa kwa muda wa miaka 3, hali ambayo madaktari wanasema imeathiri hata uwezo wake wa kuona. Aligunduliwa ana uvimbe wa ubongo mwezi jana. Shughuli iliyopo sasa ni ya kumfanyia upasuaji wa ubongo kutoa uvimbe.
Good, kunja hizi zingine, toa hii. Okay, inua tena kidogo juu. Yeah. Okay, sawa, rudisha chini.
Lakini utagundua wanaomhudumia hapa wanazungumza na mgonjwa licha ya kwamba anaendelea kufanyiwa upasuaji wa ubongo. Hii ndiyo mbinu mpya ambayo madaktari wa upasuaji wa ubongo wameiwasilisha.
Hakuna kulalisha mgonjwa, tunamdunga shindano ya kumaliza uchungu, na tunashauriana na mgonjwa, tunazungumza na yeye wakati upasuaji inaendelea. Na inakuja na manufaa makubwa, sababu unaweza jua mahali una operate mgonjwa kama ni mahali ambapo pata mudhuru ama hapata mudhuru.
Harrison Ochieng katika wadi hii anaendelea kupata afueni, naye vilevile amefanyiwa upasuaji wa ubongo. Alikumbwa na maumivu makali ya kichwa baada ya kupata ajali. Baadaye aligunduliwa kuwa na madonge ya damu iliyoganda kichwani.
Walikuwa wananitibu wakiniongelesha kama nasikia uchungu, nikisikia uchungu niwaambie hivyo tu, lakini hakuna mahali nilisikia uchungu.
Madaktari wanasema kuwa mbinu imekuwepo, ila hii ndiyo mara ya kwanza kujaribiwa katika upasuaji wa ubongo. Mbinu ya kawaida ina changamoto.
Number one, you need expensive machinery. Number two, you need anesthetic drugs which are expensive. Number three, the patient can react. And number four, we are not appropriately able to monitor the patient intraoperatively. We probably just monitor the patient postoperatively.
Hata hivyo, mbinu hii mpya ni vigumu kutumika kwa watoto na watu walio na akili punguani. Idadi ya walio na uvimbe wa kichwa ni ya juu. Hospitali ya Kenyatta ina rekodi ya watu 400, lakini cha msingi wataalamu wanasema mtu hafai kupuuza maumivu ya kichwa.
And obviously to try and make it easier for our patients rather than have to travel everywhere. And I think these are services that should be rolled out in every county, so that we stop having a backlog in Kenyatta, we stop having patients waiting for long before they attended, because all these hospitals have facilities. All they need is probably personnel to supplement the efforts of the counties in the
Wataalamu hawa wa upasuaji wa ubongo wanashirikisha wale wa hospitali kuu ya Kenyatta, chuo kikuu cha Egerton na chuo kikuu cha Toronto, Canada. Kamche Menza, KTN News, Nakuru.